Wa min ilaji takhwifi bilfaqri, na miongoni mwa njia ambazo zinazotupelekea kuutibu ufukara au umasikini, alisti'adhatu billahi min alfaqri. Kila mu'min anatakiwa awe na sifa ya kumuomba Allah jalla fi ula amuepushe na ufukara. Kila mu'min anatakiwa ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo linaloitwa umasikini au ufukara. Falladhi khalaqa alfaqra huwa Allah, yule ambaye aliyeumba ufukara na umasikini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yu'idhuka minhu huwa Allah, na yule ambaye atakuepusha na ufukara na umasikini sio mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yastaidhu min alfaqri fayaqul, akijilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ufukara na umasikini, akisema maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min alfaqri, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi najilinda kwako ya Allah kutokamana na janga la ufukara, walqillati, na najilinda kwako na uchache wa mali, wadhillati, najilinda kwako kwa unyonge na udhalilifu ambao unatokamana na ufukara. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na sifa ya kumuomba Allah amuepushe na ufukara, amuepushe na umasikini, lakini pia anajilinda kwa Allah amuepushe na uchache wa mali, amuepushe na unyonge na udhalilifu unaotokamana na ufukara au umasikini. Hakuna asiyejua na kutambua mtu anapokuwa fukara huwa hana hadhi mbele ya jamii. Mtu anapokuwa ni masikini hana nafasi wala hana cheo katika familia yake au katika jamii ambayo iliyomzunguka. Mtu huyu siku zote anakuwa ni mnyonge, siku zote anakuwa ni dhalili. Kwa sababu gani? Haonekani kama yuko na mchango katika familia kama ile. Ni tofauti na mtu ambaye mwenye mali, kunapotokea tatizo la familia, anapounyoosha mkono wake na kuwatoa watu kwenye lile tatizo, anaonekana yule ndiyo mtu ambaye mwenye thamani, na watu wanamuheshimu, wanampa hadhi, wanampa na cheo zaidi kuliko yule ambaye ni fukara. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa dua ambazo alikuwa akiziomba kwa Allah jalla fi ula, alikuwa anamuomba amuepushe na ufukara na uchache wa mali na udhalilifu na unyonge. Rawahu an-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4 ukurasa 451. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi sahihi Abi Daud, kitabu nambari 5 ukurasa 269. Falisti'adhatu billahi min alfaqr, pale mu'min anapokwenda kumuomba Allah amuepushe na ufukara, walimanu bi anna alghina walfaqri biyadi llah, na kuwa na imani ya kwamba utajiri na ufukara upo kwenye mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala, min tauhidihi, hii ni miongoni mwa kumpwekesha Allah, hii ni miongoni mwa kumuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkwasi, ndiye ambaye anastahiki ibada, ndiye ambaye anastahiki kutegemewa katika kila jambo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa annahu huwa aghna wa aqna, na hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anapeana utajiri na ndiye ambaye anahifadhi mali ya yule ambaye aliyempa utajiri. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anatoa utajiri kwa mtu na yeye ndiye ambaye anaihifadhi na kuilinda mali kama ile isiweze kuondoka kwa yule mwanadamu, bimaana asiweze kufilisika mwanadamu yule. Ni wangapi leo ambao tunawajua walikuwa matajiri lakini leo wamefilisika? Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyewapa utajiri, na Allah jalla fi ula kwa hikma yake Ndiyo akaenda kuutoa ule utajiri kwa yule ambaye aliyemkabidhi ule utajiri. Kaangalie Suratu Najmi aya nambari 48. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, inna rabbaka, hakika ya Mola wako mlezi, yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, ndiye ambaye humpa riziki anayemtaka na ndiye ambaye humnyima riziki anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtakaye kutokamana na mali, kutokamana na uwezo, lakini Allah jalla fi'ula ndiye ambaye humnyima pia anayemtaka. Leo unapomuona tajiri, jua Allah subhanahu wa ta'ala arada, alitaka yeye mwenyewe ayakuna dhalika arrajulu ghaniya, yule mtu awe tajiri. Na unapoona mtu leo ni fukara, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka yule mtu awe fukara. Hakuna masala ya kwamba mimi mbona siendelei kimaisha, yaonekana hapa kuna mkono wa mtu ndio maana sipigi hatua siku zote. Hapana, anotoa ni Allah na mwenye kupokonya ni Allah na mwenye kumnyima mtu ni Allah. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa habari na vile vile anajua kila ambacho anachokifanya mwanadamu katika dunia hii. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 30.